Ini funzo sura ya mtaa, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, sura ya mtaa.
Acha hiyo tabia yako mbaya. Yule ni mwanafunzi. Na mimi napambana na nahangaika ili asome.
Oya brother, unajua brother, mimi nakuheshimu sana.
Kwani unamharibia masomo?
Acha mambo yako basi.
Na
Mimi sijatembea na malaika. Sitembea na malaika mimi.
asa wewe sikiliza. Hii nimekwambia ni mara ya mwisho.
Mimi nimekwambia
Sikupeleka hata polisi. Mimi nakumudu wewe.
basi kama unipeleki polisi fresh bwana.
Umeelewa? Na nimekwambia ni mara ya mwisho.
Kama wewe ni mwanaume njoo huku.
Sawa, hamna shida, wewe nenda. Wewe sasa Zimbabwe, si ndio?
Njoo. Watu unajifanya.
Lakini siku nikufume naye sasa ndo utaona.
Mimi sitembei na mdogo wako.
Sasa endelea basi.
Kama wewe ni mwanaume sikuje huku.
Hamna shida, wewe nenda tu.
Njoo nyumbani.
Kwa vipi? Mzima.
Niambie, yani sikiliza nikwambie. Kabla sijaongea mambo mengine. Hebu muone kaka yako. Mbona kaka yako ana kiranga hivyo?
Kakaangu tena.
Kaka yako yani ananiwakia mtaani kila kona. Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo. Hujamwambia kwamba mimi na wewe ni wapenzi?
Hebu ngoja kwanza. Mimi nakupenda wewe hapo. Umeona? Mambo ya kakaangu achana nayo, ni kakaangu.
Kweli?
Ya wewe ni wewe baby. Thank you baby.
Niambie lakini.
Mambo yako poa baby.
Naelekea nyumbani.
Ya nyumbani.
Safi, niambie. Mzima?
Nimetoka kwako pale nimekuta upo. Eh, vipi?
Ndio niko hapa sasa.
Vipi? Jambo.
Ya.
Niambie.
Huyu mpenzi wangu.
Eh? Yaani mwanafunzi mpenzi wako?
Mpenzi gani babu?
Baby.
Mwanafunzi kwenye mapenzi?
Baby. Kishanuka hapa kwa heri. Kishanuka hiyo.
Wewe si mwanafunzi mwanangu.
Mwanafunzi gani wewe?
Wewe si mwanafunzi una nini huyu?
Huyu mpenzi wangu, mwanafunzi wa mapenzi hayaangalii wewe ni mwanafunzi, nesi au dokta. Unasikia?
Sikia nikwambie kitu mwanangu. Hebu niulize kaka yake akijua tembea na mtoto atakuwaje?
Kwani akijua mimi namuogopa nani?
Na mwanafunzi miaka 30 jela.
Miaka 30 ni namba. Mpaka waje wajue kwamba mimi nimetembea naye kiasi gani.
Acha ushamba. Hebu sikia wanawake wapo wengi. Achana na yule mwanafunzi mwanangu. Atakuponza.
Acha mieyusho basi.
Sasa mwanangu tutenda jela wewe.
Babu acha usinishi bana se.
Sio wewe. Unanipiga nini? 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 Unanipiga nini wewe?
Na nyinyi masinichi tu nyinyi.
Basi mzee, mimi nikawa ni kweli nimekwenda nikazungumza naye, akaniambia kwamba lakini shamba lenyewe liko mbali.
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo nikaona sasa isiwe shida kwamba yawezekana nikaenda mimi mwenyewe kwa ajili ya shamba kuiangalia bila kuwepo shahidi yeyote, baadaye akaja akaniruka.
Ndio, ndio, kabisa.
Kwa nikaona basi nikuite mzee wangu.
Wa bro.
Ndio, marahaba sana.
Shikamoo mzee. Nini?
Sasa vipi?
Jambo eh?
Ah!
Nini, kuna shida gani?
Da wewe acha tu brother.
Eh.
Na bwana nilikuwa nimetokea mtaa wakati, nilikuwa nimetoka kwa nani kwa nini?
Ehe.
Na nini bwana nimefika maeneo ya katikati hapa.
Ndio nini wewe mwenye nywele za Kisomali huyu?
Eh, yule.
Ehe.
Nilikuwa yule nagombana naye, lakini chanzo
Eh.
nimemkuta yupo na mdogo wako.
Mdogo wangu wakati yuko shule, mdogo wangu yupo.
Yaani mdogo wako Malaika.
Huyu Malaika.
Malaika.
Malaika sikaenda shule?
Ndio kaenda shule kwake, kaenda shule, lakini Malaika alikuwa hajaenda shule. Nimemkuta mitaa pale juu kwenye ule uwanja wa watu wanapochezaga mpira. Nimemkuta yupo na nini pale. Sasa baada ya mimi kufika pale naona akanitambulisha akaniambia huyu mchumba wangu, yaani yule kwamba ni shemeji yangu. Mimi nikamwambia no nini? Huyu ni mwanafunzi. Basi ndo nikawa nimeharibu.
Yaani kabisa anautambulisha mchumba wake.
Eh.
Mama mama mama. Mzee, unajua huyu kijana nimsema juu jana tu jana nimetoka kugombana naye barabarani ule mtaa pili pale.
Eh, ndio,
Kwa mzee Singo.
Eh.
Namwambia bwana wewe nimepata taarifa zako kwamba unatembea na mdogo wangu. Na mdogo wangu ni mwanafunzi na mimi nahangaika napambana kwa ajili ya mdogo wangu asome, lakini sasa kwa ile maana kabisa umemkuta leo kabisa.
Yaani brother, na kwa nini tumepigana ngumi? Yaani brother usipoangalia ndio nini tabia kumtia mimba yule binti alafu atatoroka.
Huyo mtoto anajipenda.
Huyu kijana huyu dogo ananitafutia kitu gani mimi?
Anajipenda kweli?
Yaani brother cha kufanya, umesikia? Cha kufanya yule ndio nini? Na kutoa kufundishwa adabu. Yaani iwe fundisho kwa watu wengine. Yaani wewe ukimwacha nini atamharibu mdogo wako.
Ngoja, dawa yake ndogo. Dawa yake ndogo. Kwa sasa hivi umekuta wako wote hapo ukawacha pamoja wote.
Yaani baada ya mimi kufika pale, Malaika baada ya mimi kunona akaondoka.
Au
Sasa mimi najua amerudi nyumbani.
Nyumbani hapa hajafika bana.
Sasa sikia sasa brother kufanya hivi. Na huu mchezo unaonekana, basi Malaika anapokuaga hapa anaenda shule. Malaika huwa haendi shule. Anapitia kwa Nonini. Kwa hiyo cha kufanya hapa brother, kesho usimwambie chochote mdogo wako. Yaani wewe kesho ili mimi ninachokwambia ni kweli. Kesho mdogo wako akiwa anakuaga anaenda shule, wewe rizika, mwache aende shule, alafu wewe mfuatilie kwa nyuma, utakuja kugundua ukweli.
Kweli.
Mimi nakwambia brother hivyo. Yaani usipofanya hivyo atamharibu mdogo
Kijana huyu
Yule kijana hajipendi.
wako.
Hajipendi
Na mimi na nishamwambia kabisa, nilimpa ahadi kwamba sikupeleke polisi wala sikupeleke popote.
kabisa. Ndio.
Ila nitakachomfanya mimi huyu kijana huyu. Kwa kweli hii dunia ataichukia.
Brother, ndio hivyo
Aisee mdogo wangu nashukuru, ila
Lakini
sawa
sasa ngoja nifuatilie hili swala.
Yaani kwambia, yaani kesho Malaika kwa anaenda shule, wewe mfuatilie, utaamini.
Sawa.
Mfuatilie hata ikiwezekana nipigie simu. Maana kile kitu anachokifanya sio kitu kizuri.
Sawa.
Sawa bwana brother.
Nitakuita.
Ah, sawa brother. Ah, mzee wangu.
Haya, nashukuru.
Huyu kijana juzi tu jana niko nagombana naye naambia achana mdogo wangu hataki kuelewa.
Hiyo haifai kabisa.
Sasa na huyu Malaika anawaza nini wakati mimi napoteza hela shuleni kule? Ada yenyewe milioni 1.5.
Yaani hiyo roho imeniuma sana kwa sababu ndio tunaowategemea kesho watusaidie. Sasa leo ndio mambo kama haya.
Karibu.
Ni nini lakini mambo ya kwanza kufungua mlango afu muda wote nimegonga.
Oh baby. Kumbe ni wewe. Unajua hata kama ni
I swear. Oh. Mambo. Uko fresh?
uko fresh. Hawajakuna.
Mimi mjinga nitembea Ah, wanoko tena.
Wanoko wengi.
Hawa watajua wenyewe.
Kufuta ushahidi.
Mdogo wangu yuko wapi? Mdogo wangu yuko wapi?
Angalia ndani, angalia ndani, angalia ndani, chukua ndani huko.
Mdogo wangu yuko wapi?
Mdogo wako yupi jamani?
Wewe.
Brother unaniumiza.
Mchukue ndani mtoe.
Wewe nani? Sipendi nikwambia.
Asa brother sasa mambo gani?
Sipendi nikwambia.
Ha!
Mbona tunafanyiana hivyo?
Nikwambia nakuuliza.
Wapi hata lete. Umeona kazi ambacho kufanya?
Sasa wewe mimi nilikuwa namtaka huyu.
Sawa, sawa.
Mlete. Halo,
Brother,
tulikwambia.
jamani mtaniua jamani. Jamani mtaniua.
Wewe ndio tu nyumbani wewe.
Tulikwambia.
Brother, rafiki yangu kabisa.
Tulikwambia.
Wewe unatembea wewe
Oya, ase, jamaa mbona unafanya
Tulikwambia.
subiri kwanza, subiri kwanza.
hivyo?
Tulikwambia.
Wewe mbona unafanya hivyo?
Oya.
Ase, mbona unafanya hivyo?
Achia, achia, achia.
Wewe humu ndani.
Mbona
Tulikwambia.
majirani, majirani, majirani.
Mwachie, mwachie.
Waje brother.
Tulikwambia. Tulikwambia.
Wewe utaoga wewe.
Ah, brother.
Wewe si mwanaume.
Tulikwambia.
Wewe si mwanaume.
Tulikwambia.
Wewe si mwanaume.
Tulikwambia.
Mnisamehe bana
Tulikwambia.
Nakwambia wewe si
brother.
Tulikwambia.
mwanaume.
Mnisamehe bana brother.
Tulikwambia.
Mimi
Nikwambiaje?
Tulikwambia.
sitarudia tena brother.
Utarudia nini?
Nikwambiaje?
Brother sitarudia tena.
Nikwambiaje?
Niko chini ya miguu yako.
Eh?
Brother.
Nikwambia mwanafunzi.
Wewe mwana mafunzi.
Ati nini?
Ini funzo sura ya mtaa, ini funzo sura ya mtaa, sura ya mtaa.